Umawe ulochagulika, hakika tujivunieni, hakika tujivunieni.
Hawa ndugu ambao wanaitwa Alqadiria tulishawasema katika baadhi ya darsa, lakini pia hatutoacha kukumbushana dhidi ya hawa mabwana. Kuna tofauti kati ya Kadaria na Kadiria. Kadaria, ukirudi katika kutubu al-aqida, vitabu vya aqida, wametajwa kwamba Kadaria ni watu waliopinda, waliokwenda kinyume na masala ya qadari. Ama hawa Kadiria wao kwanza wamejinasibisha kwa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, kwa hiyo wakajiita kwamba wao ni Kadiria, manake hum atba'u Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, kwamba wao ni wafuasi wa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Lakini uhakika ni kwamba wao si wafuasi wa Sheikh Abdul Qadir. Kwanza Sheikh Abdul Qadir yuko mbali kabisa na kikundi hiki, yuko mbali sana na watu hawa, mbali kabisa. Shattan baina al-mashriq wal maghrib, sirta musharriqan wa sirtu mughariban, shatana baina musharriqin wa mugharib. Kwa kuna tofauti kubwa sana, lakini hawa ikhwa, hawa mabwana Kadiria wana manahiji zao, wana mienendo yao. Mienendo hiyo wakisema wameichukua kwa Sheikh Abdul Qadir, lakini sio kweli, kwa sababu kwanza Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani ni mwanachuoni wa kisunna, mwanachuoni wa kisunna. Kwa hiyo amenasibishiwa mambo mengi ya uongo, ila kundi hili kwa huku Afrika Mashariki limeenea sana. Tanga hapa lipo, Zanzibar huko lipo, Pemba lipo, hizi nyanda za juu huko, sijui Njombe, sijui Mwanza huko, kundi hilo lipo. Wanaitwa watu wa kukohoa wanajiita watu wa kukohoa, lakini wenyewe wanasema, ukiwauliza wanasema bwana, tuna dalili. Haya, dalili gani mwatumia? Wanasema kuna siku moja kuna sahaba aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal indaka shi'r Umayya? Mtume anamuuliza sahaba mmoja, je, una mashairi ya Umayya ibn Salti? Yule bwana akasema naam, ninayo. Mtume akamwambia hebu imba kidogo. Yule sahaba akaimba mashairi. Mtume akamwambia hii hii, zidisha tena. Yule sahaba akazidisha tena. Mtume akamwambia hii hii, zidisha. Yule bwana akazidisha tena kuimba, kumwimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam mashairi. Sasa hawa wanachukulia kipande hiki kwamba muona Mtume amesema hii hii. Sasa je, yani hata akili ile inakataa, kwa sababu Mtume alimwambia yule sahaba hii hii, kwa maana zidisha. Lakini Mtume hakucheza, hakuwa anafanya hakufanya hivyo Rasulullah. Kwa hiyo utakuta kwamba ni uelewa mbovu. Wanasema ukifahamu makosa, basi hata dalili utaifanya ni utaitolea kimakosa. Yaani ukikosea katika kufahamu, basi pia dalili yenyewe utaitoa makosa, utaitia katika makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, pamoja na kwamba Mtume alikufa na akawaacha maswahaba, na baada ya maswahaba walikuja tabi'i, na baada ya tabi'i walikuja tabi'i tabi'in wa ghairuhum, na waliofuatia katika ulama katika zile karne bora, vile vizazi vibora, vizazi vibora vitatu ambavyo Mtume alisema ndio vizazi bora, hakuna yoyote aliwahi kujikusanya Na wenzake wakaanza kuimba na kukohoa, Bwana Mtume kasema, Bwana Mtume kasema. Haya Rasulullah hakufanya haya. Labda tuwape challenge hao watu wa Kadiria, watuletee dalili kwamba hivi wafanyavyo wao ndio walivyofanya Mtume na maswahaba zake. Basi walete hoja hiyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake walifanya. Ila nilimuona mtu mmoja akitetea hoja akasema, Allah subhanahu wa ta'ala asema qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah, kwamba mkificha mambo yenu au mkiyadhihirisha Allah anajua. Kwa hiyo si twadhihirisha. Sasa hata kama mnamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndio aombwe kwa makelele